Mambo
Kama kawaida, Kwema kabisa.
kwema. Siku hii leo unaichukuliaje kwa upande wako ukiwa kama shabiki wa Yanga?
Ya, ni siku nzuri sana na ni siku nzuri sana kwa wananchi na itakuwa siku nzuri sana kwa wazee wetu. Unajua tumekumbuka wazee. Ya, na ukishakumbuka mzee, yani unakuwa na baraka kubwa sana. Na unajua tuko tunafanya hamasa, kuna mvua kubwa. Yani inaonyesha kama wazee wana uwezo gani, wazee wana ukubwa gani. So kitu kile tunaongea sana ni mashabiki wa Yanga tu kujitokeza tarehe 20 tujaze. Wao wakisusa, si tuchukulie kama, yani hii tuchukulie kama Yanga Day, siku ya wananchi. Yani wananchi popote pale kwenye unajua wewe upo, hakikisha tarehe 20 tunaenda kwa Mkapa. Tunaenda kupiga pale pale kwenye mshono pale.
Siku hii ya leo kwa upande wako unaitazama vipi na unatarajia nini kutoka siku ya leo?
Yaani mimi najiandaa kama kujiandaa kwangu, nianza kujiandaa kitambo. Kwa sababu mimi nikishaona kombe pale sinaga pardon. Yaani sinaga huruma na mtu. Na nikishaona ile kombe pale na nishafikisha mechi 20 na ngapi? Yaani Yanga pale ni kama wembe. So mtani asubiri tu. Hii sio ya kwake. Yaani yeye ajue kama mechi itakuwa ngumu. Najua amejipanga na ametoka hapa ameenda fanya kambi Zanzibar kule. Mechi itakuwa ngumu kweli, ila hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Lazima ageuke mkate tu.
Neno kwa viongozi wako, unawaambia nini viongozi wako wa timu ya Young Africans kwa sababu wamechukua hatua kubwa sana kuifikisha hapa Yanga ilipo?
Ya, anasema kama viongozi ni watu wenye wako makini na viongozi ni watu wenye wamesoma sana. Ukiangalia Engineer Hersi ni msomi, ukiangalia kikosi chake chote ni cha wasomi, kina Ali Kamwe, kina kakaangu Ibrahim, kina Jimmy Kindoki, kina Haji Manara, kina Pripa Shayo. Ukiangalia watu kina Alex Ngai, watu wote wale ni wasomi. So Yanga sasa hivi inaenda kisomi zaidi. Yanga sasa hivi mshabiki wa Yanga mpaka amejifunza kama kuna kwenye mpira kuna kufunga, kuna kutoka draw na kuna kufungwa pia. Yanga sasa hivi kushangilia kwetu ni easy tu. Hatuna mambo ya kushangilia, hatuna ushamba wa kushangilia. Yaani kila kitu kwetu ni ila kikombe ya FA na ya ligi kuu. Hasira za Mamelodi kutukatalia ile goli. So mtani wetu atatuambia kwa nini Mamelodi alikataa hiyo goli.
Unawaambia nini mashabiki wa timu yako ya Young Africans kuelekea siku hiyo ya Young dhidi ya Simba?
Yaani mashabiki wa naweza nikawaambia hii mechi sio ya kuangalizia kwenye TV. Hii mechi tunajua wenzetu wamesusa tayari. Hata sisi ndio natakiwa twende wengi, tuoneshe kama hii mechi ni sawa sawa, tunaweza tukasema kama ni siku ya wananchi, wiki ya wananchi. Tunaanza tarehe 20. Yeah.
Una neno gani kile ambacho anakipitia Simba kwa wakati huo sasa?
Naambia tu wakaze. Na sisi tulikaza hivyo hivyo. Wakaze buti, watafute hela, waache bla bla bla. Viongozi waache bla bla bla, watafute hela wasajili. Mpira wa Tanzania sasa hivi nataka watu wenye ponyo. Walisema tumevunja kibubu kwa Aziz Ki, ila wanaona maana Aziz Ki ni nini? Sio, naelewa. Sio kila siku tunaona wachezaji nyuma yao ila wao wasiwasajili. Sisi tunajipanga na tuko vizuri. GSM iko top, Hersi iko top. Mwananchi hana stress yoyote.
Asante sana, shukrani sana.
Shukrani sana.
Mzee Mpili anasemaje?
Mzee Mpili yupo.
Ni wazee hao wanaongozwa na Mpili.
Mzee Mpili usalama na mzima. Yaani tunawaambiaje? Mzee Mpili usalama na mzima. Ana Huseni ada. Anawasubiri watu wa Zanzibar. Nakwambiaje, waambie tu Mzee Mpili ana usemi, yuko katulia. Watu wameenda Zanzibar, ila tunawaambia kitu kimoja. Kurukaruka kwa marage ndo kuiva kwake. Kama wameenda Zanzibar siku moja kabla ya mchezo, wakijisikia kuja Avic Town, waje, kuna chumba fulani special kwa ajili ya wao kuangalia Yanga tunafanya vipi mazoezi. Hatuwaogopi, hatutakaa tuwaogope. Ndio timu ambayo tumeifunga magoli mengi, ndio timu ambayo tumeifunga goli nyingi kuliko timu yote ligi kuu ya Tanzania.
Sasa unadhani kwa nini wameenda Zanzibar?
Si ndio wanahangaika, wanatafuta utulivu fulani hivi wa kwenda kufanya kulipa kisasi cha tano. Sasa huo utulivu utawaponza. Kuna nyakati walienda Dubai, kuna nyakati walienda Uturuki na bado ubingwa ukawa ni wa Yanga, ubingwa kombe la FA likawa ni la Yanga. Kwa nadhani acha wahangaike, mahakama ni pale pale dimba la Benjamin William Mkapa tarehe 20. So nitakuwepo tarehe 20 nilipokaa pembeni mzee Mpili, pembeni sijui mzee nani yule, pembeni mzee fulani. Yaani ni mechi ya wazee.
Wewe unakaa na wazee.
Tofauti ya Yanga na Simba ni moja. Kwenye hiyo mechi Aprili 20, wazee wa Yanga watakuwa jukwani, vijana wa Yanga watakuwa kiwanjani. Ila Simba wazee wao watakuwa kiwanjani, vijana wao watakuwa jukwani. Hii inakupa kodi ni kwamba Simba wazee wengi wachezaji kuliko Yanga.
Lakini washagoma wao.
Hawaji uwanjani, wakija endapo watafungwa lazima wafanye fujo.
Na ndo option pekee. Kama Simba atataka asifungwe na Yanga, asilete timu kiwanjani, ila akileta tu timu kiwanjani, yani wazee wa Yanga wametuambiaje? Nyie nendeni uwanjani, sisi kuhusu matatu manne matano sisi ndo tunajua. Kwa hiyo sisi wametuita kiwanjani na mtu mzima dawa, wazee wametuita, tutakuja kiwanjani. Tumeanza kuitika, Royal zimeisha, A zimeisha, B ziko mbioni kuisha, mzunguko ni jambo la dakika moja kuisha.
Mtoko wa ZD.
Mtoko wa ZD chokaa fulani hivi, mambo yanakuwa yanaenda. Nadhani
Sizioni Kaipo.
utaziona siku ya mechi. Kwani tukupe kodi saa hizi? Utaziona siku ya mechi. Hii ni mechi yetu sisi. Yanga tuko nyumbani, wazee wako Jangwani, Simba wazee wao wanatukanana mitandaoni. Kwa nadhani kile kikao ulichokuwa unaona viongozi wa Simba wanakifanya, haujamuona Mangungu, na Mangungu ndio mzee wa Simba. Kwa hiyo tegemea kuona jambo lolote likitokea. Hii ni Yanga, tukimfunga tofauti ya alama 12, yani tunawaambiaje? Mimi unajua nisiongee sana. Na washauri mashabiki wa Simba, nawaambia kitu kimoja, waje kiwanjani, mapato yao tunayataka, tuna kazi nayo msimu ujao kufanya usajili.
Kila la heri bwana.
Shukrani sana.
Kitu gani hasa ambacho umewaandalia Young Africans, mashabiki wa Young Africans?
Sisi Yanga ni wapenzi na mpaka saa hizi sisi tushamaliza mpira. Na ili uwe Yanga special na uwe Yanga rasmi lazima angalie nembo, ujanja kujisajili. Hata kama wewe naona umevaa njano, kama ni Yanga jisajili ndugu yangu. Yanga raha. Ukiwa una Yanga, uko ndani ya Yanga una amani na una furaha. Hata kama umekasirika vipi, unakuwa una amani na una furaha. Hata ukiwa wewe, awe ni ndugu yako, awe ni nani, hata kama umenuna, ukishaiona Yanga unakuwa na amani.
Kitu gani ambacho umekitarajia katika hamsha hamsha ambazo umekuja kuzifanya maeneo haya?
Nataka pointi 3. Kishampiga mkono wanyani, tunachukua pointi zetu.
Lakini pointi 3 zinaweza kupatikana wapi hapa?
Hapa hatuna, kwa mashabiki hatuwezi kupata pointi 3. Pointi 3 tunazipata kwa Mkapa uwanjani. Na tunaamini timu yetu pointi 3 tunachukua. Sababu timu yetu sio ya kulegalega. Wewe mwenyewe umeona kwa Mamelodi. Kwa hiyo hatuna pressure na Yanga yetu. Tunaipenda Yanga yetu.
Yanga ni kama vile imejipata sasa hivi. Hakuna maneno maneno kwa viongozi na nini. Nini unazungumzia vipi?
Nini?
Young Africans ni kama amejipata vile. Yaani hakuna maneno maneno kwenye viongozi kwamba kuna shida.
Hatuna maneno. Sisi ni watu wa hamasa. Unaoona hao ni wa hamasa. Na hamasa kila mtu anatoka sehemu mbali tofauti. Mimi natoka Kunduchi lakini nakuja mpaka hapa kutokana na nini? Naipenda Yanga yangu. Unaoona hao wengine ni hamasa. Mtu anatoka Gongo la Mboto, anatoka Mbagala, lakini akishasikia leo kuna hamasa lazima anafika Jangwani. Kwa hiyo sisi wana Yanga tunaipenda Yanga yetu na hatuangalii chochote tutapewa nini, hatuangalii nini. Tunachoangalia ni timu yetu, tunapata furaha vipi. Hatuangalii maneno, sijui tunatoka vipi, sijui tunafanya nini. Tunachoangalia ni pointi 3 na tunataka furaha. Tunachotaka ni furaha kwenye Yanga yetu basi.
Una nini cha kuambia mashabiki sasa wa Yanga?
Mashabiki kama unavyoona watu wana furaha. Sina cha kuwaambia kwa sababu unavyoona hivi ni ushindi tosha. Sio lazima tufike kwa Mkapa. Unavyoona hapo ni ushindi tosha. Kwa hiyo kama mimi nina furaha na mashabiki wenzangu wana furaha, kwa sababu niko na mashabiki wenzangu na niko na wanahamasa. Karibu Yanga dada.